Shida yangu kuwa nilikuwa sitaki kutolewa kizazi, lakini kila hospitali ambayo nilikuwa nikienda ninaambiwa hii shida yako, kwa sababu hicho kizazi chako kinaonekana hayo madude yamejaa kizazi kizima, kwa hiyo hatuwezi kusema tunatoa au tunachonga, sababu tutakitoboa toboa. Ndivyo walivyoniambia. Hapo cha msingi ambacho tunaweza tukakusaidia, tukutoe tu kizazi.
Naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi na medical officer in charge wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Mayoma ni uvimbe ambao unajitokeza katika kizazi, na uvimbe huu ni uvimbe ambao sio aina ya uvimbe ambao ni saratani. Na vivimbe vya mayoma mara nyingi vinajitokeza kwa kina mama ambao wako katika umri wa kuzaa, na katika tafiti kadha wa kadha ambazo zimefanyika inaonyesha kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya kina mama wanaathirika na changamoto hii. Na mayoma mara nyingi haina dalili kwa wengi, lakini wanaokuja wakawa na dalili ni kama zinavyofuata. Dalili ya kwanza, baadhi ya kina mama wanakuwa wanatokwa na damu kupita kiasi, au wanakuwa na hedhi inayotoka kwa muda mrefu, siku 7 mpaka 14 wengine, na wakati wengine wanapitiliza mpaka siku 21 wakiwa wanatokwa na damu tu. Dalili zingine ni maumivu ya mgongo, kwenda haja mara kwa mara, hususan kama mayoma imekuwa kubwa, lakini pia mayoma zina uwezo wa kusababisha mwanamke kushindwa kupata uzazi. Hizi zote ni changamoto ambazo zinaweza ikatokea kwa mwanamke mwenye mayoma. Na wakati mwingine mayoma zinaweza zikawa kubwa na zikabadilika, zikapata mabadiliko yenye kupelekea maambukizi ambazo tunaita ni infected myoma. Na mama huyu ambaye atakuwa na infected myoma anaweza akawa na homa, maumivu makali chini ya tumbo, na sio lazima kuwe na uchafu unaotoka chini ya kizazi. Na wakina mama hawa wakija, namna gani ya kuwagundua? Ni mojawapo ni hizo dalili ambazo zinazoonekana za maumivu, kwenda haja mara kwa mara, na wakati mwingine ukimpima unakuta na uvimbe wakati mwingine unakuwa chini ya kitovu au wakati mwingine kama ni kubwa sana imeenda mpaka juu ya kitovu. Sasa hizi mayoma kama nilivyosema awali kwamba ni uvimbe ambao unajitokeza katika kizazi wakati kwa kina mama ambao katika umri wa kuzaa. Na sababu kubwa inayosababisha hivi vitu bado haijagundulika, lakini vichocheo vinavyosababisha mayoma kukua ni homoni za estrogen na progesterone, na hizi zinakuwepo kwa wingi katika kipindi mama yuko katika uwezekano wa kupata mtoto, yani katika ile miaka 15 mpaka 49. Lakini ukiangalia kwenye literature au machapisho mbalimbali inaonyesha kuna watu ambao wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata hizi mayoma. Kwa hiyo wanasema ni watu wenye asili ya Kiafrika ambapo ndo sisi wenyewe, lakini watu wanene. Kwa hiyo unene unaambatana na kutoa homoni nyingi, kutengeneza homoni nyingi ya estrogen, na ambapo estrogen inasababisha zile mayoma kukua. Lakini pia katika kipindi cha ujauzito, kutokana na uwepo wa homoni nyingi ya progesterone na estrogen, pia mayoma huwa zinakuwa sana na wakati mwingine kuanza kuleta dalili za maumivu katika tumbo la mama mjamzito. Tukienda kwenye tiba, mayoma ina tiba za aina tofauti tofauti. Kuna tiba ya kutumia dawa, kuna tiba ya kufanya upasuaji, lakini pia kuna tiba ya kuziba mishipa inayopeleka damu kwenye ile mayoma ili kuzuia ile mayoma isiendelee kukua. Kwa hiyo tiba zote hizi ni tiba ambazo zinakubalika na zinaweza zikamsaidia huyu mama asiendelee kuteseka. Napenda sasa kushauri wakina mama pale wanapoona wanapata dalili kama hizo nilizozitaja, kupata hedhi ya muda mrefu au kupata hedhi ambayo ni nzito, na wakati mwingine kutokana na kutokwa na damu sana kwenye hizo hedhi wanapata upungufu mkali wa damu, na huu pia unaweza ukapelekea complications zingine. Kwa wanapoona dalili hizo, wanapoona kunakuwa na uzito chini ya kitovu na uvimbe, wanapoona kuna maumivu chini ya tumbo, basi waweze kufika katika hospitali yoyote ya serikali au kituo chochote cha kutoa huduma za afya ili waweze kuchunguzwa vizuri, na kama ikigundulika ni wana shida kama hiyo, basi watapewa ushauri sahihi kulingana na tatizo walizonalo. Kwa hiyo sio lazima afanyiwe upasuaji, sio lazima atumie dawa, lakini atapewa ushauri kulingana na tatizo alokuwa nalo yeye huyo mama kwa wakati huo. Mayoma anapofika kwetu, kitu cha kwanza sisi kama hospitali au taasisi inayotoa huduma za afya kuangalia ni usalama wa mgonjwa wetu. Kwa hiyo cha kwanza ni kujifunza kutokana na historia yake, lakini kumfanyia physical examination, yani kumpima. Na kwa huyu tulivyompima, kwanza kwa huyu alikuwa na changamoto nyingi huko nyuma ambazo zimesababishwa na hiyo mayoma. Dalili zile zote kama nilizosema hapo awali, lakini kwa huyu pia alikuwa anapata uzito kutokana na ukubwa wa uvimbe wake. Kwa hiyo baada ya kuona tatizo lake na changamoto ambazo amezipitia, tulimshauri njia mbalimbali ambazo tungeweza kuzifanya katika kumpatia tiba, kwa maana kumpitia ni dawa gani ambazo tungeweza tukazitumia tukamsaidia uvimbe wake ukapungua, na kwa muda gani, ni aina gani ya upasuaji ambao tunaweza tukaufanya na utasaidia nini. Na baadaye yeye mwenyewe akakubali katika zile njia tulizomwambia, akawa amekubali njia ambayo alichagua yeye mwenyewe, na sisi jopo la wataalam tukamlaza na akafanyiwa procedure aliyofanyiwa. Lakini tunashukuru kwamba procedure ilienda vizuri licha ya yeye kuwa ameshaambiwa maneno mengi na magumu huko alikotoka sehemu mbalimbali, lakini sisi tulifanya kwa weledi kabisa na kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru amepona, na nafikiri amewaambia mambo mengine anavyofurahia maisha kwa sasa. Kwa hiyo kikubwa kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba mgonjwa tunamtoa kwenye hatari na tunaboresha maisha yake na anakuwa productive tena. Hiyo ndio kitu cha msingi kwetu sisi.
Majina naitwa Vicky Valerian Malisa. Nashukuru Mungu niko mbele yenu kwa siku ya leo. Nilikuwa na changamoto ya mayoma, ambapo changamoto hiyo ilianzia nikiwa katika nchi moja ya nje ya Tanzania. Kule ndo niligundulika na ugonjwa huo, lakini kule walichonishauri waliniambia sitaweza kuendelea kuishi pasipo kutolewa kizazi. Labda kama nataka nitolewe kizazi ndo naweza nikaendelea kuishi na afya yangu ikawa njema. Lakini mimi nashukuru Mungu nikawa nimewasiliana na jamaa zangu kutoka Tanzania, wakawa wameniambia Tanzania pia kuna madaktari wazuri, unaweza ukaja ukapata huduma nzuri. Lakini isitoshe pia kule kule Huyo bosi wangu ambaye nilikuwa ndo nafanya kazi kwake akawa ameniambia nikupeleke katika India au Amerika kwa ajili ya uchunguzi zaidi, maana kule ana jamaa zake. Lakini mimi nikamwambia hapana, huko ninaweza nikaenda nikapata madhara zaidi, kama ambao wanasema kuwa lazima nitolewe kizazi ili niweze kusurvive. Ngoja nirudi katika nchi yangu ya Tanzania, labda naweza nikapata huduma ambayo ni sahihi. Nashukuru Mungu nimefika Tanzania, nikaanza process hizo katika hospitali tofauti tofauti. Lakini nikaambiwa kuna hospitali moja ambayo ni Temeke, unaweza ukaenda pale, kuna madaktari wazuri na watakufanyia huduma hiyo pasipokuwa na shida yoyote na utatoka ukiwa salama. Nashukuru nimefika katika hospitali ya Temeke, nimekutana na madaktari wazuri, wamenifanyia huduma sahihi. Maana walifanyia wanicheki, wakakuta kweli uvimbe upo na ni mkubwa. Wakaniambia hii shida ni rahisi na tutaweza kukufanyia na utatoka salama. Nashukuru Mungu nilifanyia ile huduma na nimetoka salama, na siku ya leo nimekuja tena kwa ajili ya vipimo, kwa ajili ya kuangalia afya yangu, maana pia katika mzunguko wangu wa hedhi unaenda sawa kama wanawake wengine. Ya kwanza mpaka nikajua kama nina changamoto, mimi ni mtu wa mazoezi, ambapo nilikuwa kila nikitoka kazini naenda gym kufanya mazoezi. Lakini kipindi nikienda mazoezi nashindwa kufanya vile ambavyo natakiwa nifanye. Najikuta mwili unauma, viungo vinauma, nakosa kupumua vizuri. Sasa nikawa najiuliza hii ni shida gani ambayo imeniingia katika mwili wangu? Lakini hiyo siku period pia zikawa zinaingia mara mbili katika mwezi. Iliingia ndani ya miezi mitatu. Nikaona bora niende hospitali kuangalia afya yangu. Nikafika nikawa nimemwelezea daktari, akaniambia nikachukue vipimo. Baada ya hapo nimeenda nimechukua vipimo, ndo nikagundulika na tatizo la mayoma. Kweli mimi nawaambia jamii ambayo inayonizunguka wenye tatizo la mayoma, uvimbe wengine wanaita, wasiwe na wasiwasi. Huduma zipo hapa hapa Tanzania na ni kwa gharama nzuri ambayo ni kila mtu anaimudu. Kwa hiyo waje katika hospitali yetu ya Temeke ambapo watakutana na madaktari bingwa wenye uzoefu na watawapa huduma ambayo inayostahili. Kweli nilivyofika Tanzania nilitumia gharama nyingi, kwa sababu mimi shida yangu kwa nilikuwa sitaki kutolewa kizazi. Lakini kila hospitali ambayo nilikuwa nikienda ninaambiwa hii shida yako, kwa sababu hicho kizazi chako kinaonekana hayo madudu yamejaa kizazi kizima. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunatoa au tunachonga kwa sababu tutakitoboa toboa. Ndivyo walivyoniambia. Hapo cha msingi ambacho tunaweza tukakusaidia tukutoe tu kizazi. Hicho ndio alichoniambia. Lakini nashukuru lakini na gharama pia nilitumia nyingi, zaidi ya milioni kadhaa nilitumia. Lakini nimekuja hapa nimekuwa rahisi, ambapo hadi nikasema ningejua tangu mwanzo nisingetumia gharama zote hizo katika hospitali nyingine tofauti tofauti. Nimekuja hapa imekuwa gharama ya chini sana ambayo hata sikuitegemea. Nimehudumiwa vizuri na mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Naitwa Ikupa Mwasumbi, ni daktari bingwa wa uchunguzi kwa kutumia mawimbi sauti, mionzi pamoja na sumaku. Ni kweli tulimpokea mgonjwa mwishoni mwa mwaka jana akiwa anasumbuliwa na tumbo, maumivu ya tumbo la chini, lakini vile vile na mzunguko wa hedhi kutokuwa sawa. Akafanyiwa vipimo vya awali katika hospitali yetu ambapo alifanyiwa ultrasound na majibu ya ultrasound yalionyesha kwamba ana vivimbe vingi vingi katika mfumo wa uzazi ambavyo vinafahamika kama fibroid, lakini uvimbe mmoja uliokuwa mkubwa kuzidi wote ulikuwa na ukubwa wa sentimita 9 kwa 8. Akapatiwa matibabu hapa hapa kwetu hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, akafanyiwa operation na leo hii amekuja kuangalia maendeleo yake, anaendelea vizuri. Tumerudia kufanya kipimo cha ultrasound, hakuna uvimbe wowote ambao ulibaki au ambao umeendelea kukua katika mfuko wake wa uzazi. Basi nawasihi wananchi wote kwa ujumla pamoja na Watanzania wapatapo changamoto yoyote ile ya kiafya wasisite kuja hospitali. Kadri wanavyofika mapema wanasaidia na matibabu yao pia kupatikana mapema.
KM Online TV.